Simba wana matatizo makubwa matatu. Tatizo la kwanza, meneja Pantev ni tatizo namba moja.
Tatizo.
Kwa sababu meneja Pantev inaonekana hawajui vizuri wachezaji wake, ndio maana hata kwenye selection tu ya kikosi nani aanze nani aanzie benchi ameshindwa kufanya hicho kitu. Na nilikuwa nikizungumza mara nyingi kwamba moja ya vitu ambavyo vitaitafuna Simba ni kuwa na meneja ambaye hawatambui vizuri wachezaji wake. Na huyu ndo anasababisha Simba inapita kwenye changamoto ambazo tunaziona sasa hivi, especially kwenye matokeo kupatikana. Ukiangalia Simba inatengeneza nafasi lakini wanashindwa kufunga kwa sababu anapishanisha wachezaji. Morris Abraham mara nyingi unakuta akicheza na Jonathan Sowah anaelewana vizuri. Lakini unakuta mwalimu anapishanisha, kuna muda huyu ameanza, kuna muda ameanzia bench. Kwa mfano mechi ya Stade Malien haingii akilini. Morris Abraham ndo winga ambaye yuko kwenye fomu nzuri kwa sasa, unamwanzisha bench. Jonathan Sowah ndo mshambuliaji ambaye yuko kwenye fomu kwa sasa, unamweka bench. Alassane Kante ndo kiungo wa Simba ambaye kidogo anaonekana kufanya kitu kikubwa, unamwanzisha bench. Unataka ushinde mechi gani wewe? Hata ukiingiza kipindi cha pili watakusaidia nini? Na ukiingiza kipindi cha pili kushinda bado itakuwa ngumu, kwa sababu wale sio Majimaji, wale sio Mashujaa, wale sio JKT, wale ni Stade Malien. Stade Malien ni timu ambayo inashiriki mashindano ya kimataifa mara kwa mara. Wana experience kubwa, wanajua namna ya kumanage game, wanajua namna gani wa manage dakika 15 za kwanza, wanajua namna gani wa manage dakika 20 za pili za kwanza, wanajua namna gani wa manage kipindi cha kwanza, na wanajua namna gani wa manage kipindi cha pili, kitu ambacho hukioni kwa Mashujaa, hukioni kwa JKT, hukioni kwa Coastal Union. Kwa hiyo kwenye ligi unaweza ukawa na the same squad ya Simba ile ile ikashinda mechi za kwenye ligi, lakini ikashindwa kushinda mechi za kimataifa kwa sababu mwalimu anashida, kwa sababu quality ambayo inapatikana kwenye ligi na namna ya kumanage mechi za kwenye ligi ni tofauti na quality inatoka kwa mashindano ya kimataifa, lakini pia hata namna ya kumanage mechi za kimataifa pia ni tofauti. Kwa hiyo mwalimu anaweza akakosea kupanga kikosi kwenye ligi akashinda, lakini ukikosea kupanga kikosi kwenye mechi za kimataifa ni ngumu kushinda. Ndio kitu ambacho kinaiathiri Simba. Hilo ni tatizo namba moja.